Leo tuna tukio moja linalohusu kukamatwa kwa dawa za kulevya airport. Mnamo tarehe 29 mwezi wa kwanza 2018 majira ya saa 9:15, saa 8:15 katika uwanja wetu wa ndege wa Mwalimu Julius Mwalimu Nyerere wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam, katika eneo la ukaguzi wa abiria wanaosafiri kwenda nje ya nchi, Jeshi la Polisi Tanzania kikosi cha viwanja vya ndege walimtilia mashaka la kumkamata abiria moja mwanaume anayeitwa Christian Son of Ubekchi, umri wa miaka 26, raia wa Nigeria anayeishi na kufanya kazi nchini Ufaransa, aliyekuwa akisafiri na ndege ya shirika la ndege la Ethiopia mruko namba ET 824 kuelekea Ufaransa kwa kupitia Addis Ababa, Ethiopia na Vienna, Austria, akiwa na pipi 59 zenye gramu zaidi ya 800 za madawa ya kulevya aina ya cocaine. Kati ya dawa hizo pipi 56 alizificha ndani ya soksi iliyokuwa ndani ya begi lake la mgongoni na nyingine pipi tatu alikuwa amezimeza tumboni. Hata hivyo bado yupo chini ya uangalizi maalum wa polisi kuhakikisha anazitoa pipi zote alizomeza tumboni, kwani kwa mujibu wa maelezo yake yeye bado anazo pipi nyingine tumboni mwake. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ndio tuko na tukio hilo. Mpaka sasa hivi kuna watuhumiwa wawili wanaohusiana na tukio hilo, bado wanaendelea na uchunguzi, tunaendelea na uchunguzi nao. Jeshi la Polisi viwanja vya ndege Dar es Salaam linatoa onyo kali sana kwa mtu yeyote yule anayejihusisha na nia ofu ya kutumia viwanja vyetu vibaya kwa kusafirisha madawa ya kulevya, nyara za serikali, madini bila kufuata utaratibu na usafirishaji haramu wa binadamu kwa hatua na hatua kali za chukuliwa za kisheria dhidi yao, kwani tumejipanga vyema kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama katika viwanja vyetu kukomesha kabisa uhalifu katika viwanja vya ndege. Ndugu waandishi wa habari, najua swala hili la madawa ya kulevya ukiliangalia si swala la mtu mmoja, si swala la polisi au mamlaka ya tume za madawa ya kulevya. Ili swala la kila Mtanzania, inatakiwa kila mmoja alikemee, na ikiwezekana kutoa information zinazofaa kwa ajili ya kukamata, kwa sababu madhara ya madawa haya ni makubwa sana. Maana unapotumia madawa haya yanapotumika, unaua viongozi wa taifa la kesho, unaua wachungaji, unaua manabii, unaua wananchi ambao watakuja kulifanyia kazi taifa lao kwa miaka inayokuja. Kwa hiyo swala hili ni la kila mmoja, maanake si swala la polisi na si swala la mamlaka, lakini kila mtu, raia wote wa Tanzania lazima ashiriki katika hili zoezi. Tushirikiane kwa pamoja kutoa taarifa sahihi kwa hii vita hii ili tuipige kwa pamoja. Maana si swala la mtu mmoja au taasisi fulani, ni swala la kila mmoja, kwa sababu unapotumia madawa haya unaua taifa letu. Madawa haya ya madhara makubwa sana. Kwa hiyo wananchi, ni vizuri tukajitoa wote kwa pamoja, tukashirikiana kupambana hii vita. Madawa haya yanapokuja au yanapokuwa hapa yanauzwa hapa, unaona unavyouzwa. Kwa mfano ukiangalia kwamba watu wanasimulia kwamba unaona nyumba ile ni nzuri ni ya muuza madawa, lakini ukienda kwenye mtaa fulani unakuta mazezeta, vijana hawafanyi kazi, ni wana nini, wameshaathirika. Kwa kweli ni hali inakuwa ni hali mbaya sana. Kwa hiyo ndugu wananchi, waandishi wa habari hasa nyie ndio vipaza sauti zetu, mpaze sauti kuhusiana na madawa haya, watu waweze kutoa information, tushirikiane kwa pamoja kupambana hii vita. Sisi katika viwanja tunatoa onyo kwa kweli, watu wasisubutu kutumia viwanja vyetu kwa ajili ya kusafirisha haya madawa ya kulevya au nyara za serikali au vitu vingine ambavyo ni haramu. Viwanja, vyombo vyote vya dola vimejipanga kikamilifu kuweza kukabiliana na swala hili kwenye viwanja vyetu vya ndege.